Mamlaka ya kitaifa ya kudhibiti ukame nchini NDM imeanzisha mchakato wa kuwahamasisha wafugaji waliopoteza mifugo wao kupitia ukame kukumbatia kilimo cha unyunyizaji maji mashamba. Kadhalika wamewataka kuzingatia mbinu mbadala za kujikimu kimaisha kuliko kutegemea mifugo pekee. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi.
Mujibu wa Kole Klosenge, afisa wa mamlaka ya kudhibiti ukame nchini NDMA, wafugaji wengi katika kaunti hii waliopoteza mifugo wao kipindi cha kiangazi, hali iliyowashinikiza kuzamia mchakato wa kutoa hamasa kwa wafugaji ili kuwezesha kukumbatia mbinu mbadala za kujikimu kimaisha.
Sisi kama NDMA tuliona hasara wakulima wetu walipata juzi juu ya kiangazi, na ndio sasa tumeamua kuhamasisha hawa wajue kufuga wanyama ile ya kufanyia biashara. Ng'ombe yako ile ya biashara utakuwa unafuga kwa mahali, unaona kiangazi kifika, ama ukiambiwa kuna dalili ya kiangazi kuja, unauza na unapata mapato, unapeleka watoto wako shule mzuri, mashule mzuri mzuri, utapata pesa kununua chakula, na pia utakuwa umehepa hiyo janga la wizi la wavamizi kutoka watu wa kuiba mifugo.
Miongoni mwa mbinu mbadala wanazoshinikizwa wafugaji kukumbatia ili kuweza kujikimu kimaisha na kujinasua tena kutokana na makali ya kiangazi ni kilimo cha unyunyiziaji maji mashamba.
Yenye tuliona juzi, tumeamua tuhamasishe wakulima wetu ili waweze wafanye ukulima ya mimea ile ya kunyunyizia maji, na hiyo pia tunaona itakuwa inasaidia hawa kwa kupata lishe bora kwa watoto, kwa sababu watakuwa na nyunyizia kama mboga, nyanya na chakula ingine pia, na watakuwa na kuwa wanaweza kupata lishe bora, watapata pia mapato.
Na Evans Onyego, afisa wa shirika la Nawiri katika kaunti hii, amesema hamasa hii imewezesha baadhi ya wafugaji kujinyanyua tena kwa kukumbatia ufugaji wa kuku sawa na kilimo cha nyasi.
Tuliona kwamba wakati wa kiangazi walikuwa wananunua nyasi kutoka sehemu za mbali sana, na sasa hizi jamii zimeweza kubadilisha nia na kuweza kufukuza nyasi kwa ajili ya biashara na kukuza njia pia nyasi kwa ajili ya mifugo yao ya wakati mgumu. Kwa hivyo wakati kama huu ambao nyasi, mvua imenyesha, wanaweza kupanda nyasi na kuhifadhi ili waweze kutumia wakati ni mgumu. Pia tumeweza kuhamasisha hao kuhusu ufugaji wa kuku na kuwawezesha kuweza kufuga kuku. Kwa hivyo hizi kuku, mama ambaye anafuga kuku anaweza uza kuku moja anunue dawa, anaweza uza kuku alipe school fees ya mtoto wake. Kwa hivyo tumeweza kuwaonyesha pia njia zingine za kuweza kupata mapato.
Tulikuwa na changamoto ya ng'ombe yetu kwenda mbali, lakini wakati tumeanza kuweka mbegu chini, sasa tumeanza hata kupata nyasi ya kutosha ya kuuzia watu yetu.
Ni mikakati inayolenga kuwafuta machozi wafugaji walioathirika na kiangazi katika kaunti hii na kuwawezesha kuendeleza maisha yao pasi na tashwishi. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.